Katika uwanja wa magari ya usafiri wa umma mjini Machakos, wengi wa wazazi na wanafunzi wamekuwa katika shamra shamra za kuhakikisha wanafunzi wanafika kwa wakati shuleni wanakosomea. Baadhi ya wazazi wakikiri kujukumika kwa kuwasindikiza baada ya kuandaa wanao tayari kwa muhula mpya.
Mimi naitwa Lois Musyoka. Nimetoka upande wa Nairobi. Nasindikisha mtoto wangu anaitwa Pardon Ndambuki Musyoka kuelekea upande wa Makueni kwenye anasomea Malivani Boarding AIC.
Majina naitwa Irene Mutheu Mutuko. Nasindikisha mtoto nikimpeleka St. Patrick Mbiuni Mwala. Saa hii ndio tunaelekea.
Baadhi ya wanafunzi wameeleza hisia za furaha yao ya kurejea shuleni baada ya likizo ndefu.
Na mimi nasoma shule inaitwa Malivani. Napenda saa hii tu, shule zimefunguliwa na nataka tujitie moyo kwamba tutapita mtihani.
Nafurahia kwa kuwa serikali imeona ni vizuri turudi shule, lakini challenges zenye tunapitia kwa sasa ni shopping, vitu ziko juu sana, lakini kwa ile serikali imeona ni vizuri hata kama kukiwa na COVID tuende shule tena, tutaenda tutie bidii, na pia tunashukuru wazazi wetu kwa kuwa wakati ulikuwa mgumu, lakini wamejivinyilia hata kuuza vitu ambazo wako nazo ili sisi turudi shule.
Wazazi pia hawajalimatia kuwaomba wanafunzi kukumbatia kanuni za Wizara ya Afya na kujizatiti masomoni.
Wanaenda shuleni, ninaweza kuwaambia kwamba wa observe COVID-19 protocols. Wakifika pale shuleni waweze kuwa na mask, wa sanitize mikono, wanawe mikono pia na maji na sabuni. Wa make sure wametumia 20 seconds kuosha mikono. Pia wa make sure ya kwamba wame maintain physical distancing hata kwa class na wanafunzi wale wengine hata wakicheza.
Quinton Musyoka, Undugu TV.